Na hii barabara imeharibika kwa muda mrefu sana. Hata jana mvua ilinyesha mingi, watu walianguka, mwingine akaanguka hapa na mtoto akazimia akapelekwa hospitali. Sasa tujue mtoto anaendelea aje. Sisi tukachukua jukumu kufunga ili watusikie kilio yetu. Chifu yeye amekuja asubuhi, akaweka vijana yake wa mkono wakatoa na akaenda shughuli yake, na akatuambia hatutukua wangwana, hiyo barabara watatengeneza tu. Sasa tujue watatengeneza lini, kwa sababu inaendelea kuharibika. Chifu mwenyewe anapitia kwa fence badala apitie kwa gate. Aligombana, watu walifungua, walikata waya kupitia pale akagombana, lakini kwa saa hii sasa ndio anaona matunda kupitia kwa fence. Anaacha gate yake imeharibika. Na hii ni eneo Musikoma Ward.
Hii barabara ni barabara inaingia kwa chief, lakini tangia mvua ianze hii barabara imekuwa na mashimo. Kuna watu wengi wameumia. Jana kumekuwa na incidents, watu wameumia sana. Hata kuna mtoto mwenye sahii bado ako hospitali mwenye alicollapse jana.
Alicollapse.
Tulijaribu kumfanyia first aid but ikashindikana.
Kana
Ilichukua kitu 30 minutes mtoto arudishi fahamu. Kuna mama alikuwa anatoka soko kuleta vitu zake za kuuza kwa kibanda, alianguka ndani ya maji, mayai ikaharibika yote, crate karibu tatu, tomato, sukuma, mama mwenyewe akaumia.
tomato.
So tunaomba tu wahisani wajitokeze watusaidie kuunda barabara.
Tangia mvua ianze kunyesha katika hii barabara yetu ya kuingia kwa chief, watu wengi wameumia, si watoto, si wazee, si wenye bodaboda. Kwa hivyo tunalia tu MCA wetu pamoja na chifu wetu waungane wapate kututengenezea hii barabara, watoto na wanaume na wazee waache kuhangaika wakianguka hapa. Juzi kuna mtoto alianguka hapa akacollapse, tukajaribu kumsaidia ile amke, ikashindikana, akakimbishwa kwenye hospitali. Ndiposa wenye bodaboda wa hii sehemu hapa kwa chief waliamua wapande mandizi kwa hii barabara ili itengenezwe, but wenye wanafanya kazi kwa chief walikuja wakatoa. Sasa tunaomba tu msaada yenu.
Zungumzia kwamba wale viongozi wetu wakuu wasiangalie kwamba mambo na land ama nini, watuangalie sisi kama wananchi, watushughulikie sisi. Sio sisi ni wananchi sisi, wasifocus kwa mambo na land. Sisi watuundie barabara, kwa maana wakislack sana na watu wataendelea kufa hapa, na hilo jambo halitakuwa jambo mzuri kwa upande wa serikali.